Umuhimu wa kuwa na vikao katika eneo la kazi. Unajua vikao ni kama sumaku, inawaunganisha watu pamoja, alafu unatoa mwelekeo wa wapi watu wanatakiwa kwenda. Kwa hivyo lazima uwe na namna ambayo inasaidia kuunganisha watu katika eneo la kazi ambayo unaifanya ili muwe na uelewa wa pamoja. Mambo matano ambayo yanaonyesha umuhimu wa vikao. Jambo la kwanza ni kuunganisha mawazo. Kwenye taasisi, kwenye makampuni makubwa au biashara unaoifanya, wakati fulani sio mawazo yako wewe peke yako. Unatakiwa kukutana na watu, ushare kile ambacho unacho na wao washare kile ambacho wanacho, alafu baadaye mnakuja na wazo moja. Inawezekana vile ambavyo unaelewa ni tofauti kabisa na hali halisi ilivyo. Unapowashirikisha watu wengine unapata kupata kitu kilicho bora zaidi. Kwa hivyo kwenye maeneo ambayo unashughulika na jamii ya watu wengine, usipende kufanya mambo ya peke yako. Shirikisha watu katika vikao, maana inakusaidia kupata mawazo mazuri ya kufanya kitu ambacho ni sahihi zaidi. Lakini eneo la vikao ni kujengeana uwezo. Kuna watu huwezi kujua uwezo wao kwa sababu mnamkaa asubuhi yuko kwenye ofisi hii, yuko kwenye ofisi ile, lakini mkikutana akazungumza na wewe ukazungumza, akatoa kile alichonacho, utapata kujua kwamba kumbe fulani ana uwezo mzuri sana katika eneo hilo. Naambia bwana, mimi nilidhani wewe unaweza kuwa assistant, lakini kumbe unaweza ukashumu hiyo ofisi ni ya kwako. Kwa hivyo ni kwa sababu umempatia nafasi ya kueleza kile ambacho anakifahamu na wengine wakashuhudia kwamba kweli fulani anaweza. Kwa hivyo inakusaidia kujua watu wenye uwezo katika idara zao, watu wenye uwezo katika maeneo yao. Hata wewe binafsi unaposhiriki katika vikao inakujengea uwezo. Unapoona wengine wanafanya, wengine wanajifunza, na wewe unahamasika kwamba kwa nini mimi nisijaribu? Kwa hivyo inakujengea uwezo wa kufanya vizuri na kujifunza vizuri zaidi. Hivyo usipende kumisi vikao, lakini ukiwa ni mtu ambaye ni kiongozi, wasaidie watu kushiriki kwenye vikao, wahusishe watu kwenye vikao ili kujenga uwezo wao. Jambo la tatu, vikao ni sehemu ya kujengeana nidhamu. Tunapokutana pamoja, kuna fulani amekosea, fulani kafanya vizuri, fulani amekosesha wengine. Mnajengeana nidhamu kwa kuonyana, mnasemana pale ndani, alafu baadaye mnapeana maelekezo. Usiwe mtu akukutana na watu kwenye makorido tu umefoka wewe, hapana. Mnapokuwa mnafanya kazi na jamii ya watu, kuna maeneo ambayo mnaweza mkazungumza na watu. Waite kwenye vikao, waite kwenye maeneo sahihi ambayo unaweza ukatoa allegation zako na wao wakazijibu vizuri kabisa. Unapoanza kuparamiana na watu kwenye makorido ama barabarani, wakati fulani unaweza ukatengeneza tatizo kubwa zaidi kwa namna ambavyo utamwataki mtu na yeye anaweza akarudishia isivyo, alafu baadaye mkajenga picha mbaya kabisa kwa kazi mnayoifanya na jamii ikawachukulia tofauti sana. Kwa hivyo sehemu nzuri ambayo tunaweza tukajenga nidhamu ya pamoja kama kampuni kwamba tunasimamia nini, tunaamini nini na tunakwendaje ni kupitia vikao. Lakini vikao vinaonyesha umuhimu kwamba hatuwezi kwenda kwa sababu hatujakaa kukubaliana jambo fulani. Bila hivyo unaweza ukaamka asubuhi na jambo lako, mhasibu ana jambo lake, mkurugenzi ana jambo lake, na mkashindwa kwenda pamoja. Mnapokuwa kwenye vikao mna prioritize mambo kwamba hili jambo ni la msingi sana tulisimamie, hili jambo lisubiri kwanza, hili jambo limeshafanyika kwa hatua hii, nadhani linatosha. Kwa hivyo inaonyesha umuhimu wa kila mtu katika kikao, maana kila mmoja anapewa nafasi, anazungumza kile alichonacho, anawasilisha kile ambacho anadhani kinaweza kikaboresha zaidi utendaji wake ama utendaji wa taasisi yenu, na mwisho wa siku mnakuwa na kitu kizuri ambacho kinaweza kuwa kinaleta manufaa kwenu wenyewe na kuleta manufaa kwa watu wengine. Vikao vinaongeza uwajibikaji. Kuna watu huwa hawawajibiki mpaka wasikie kikao. Yaani kama mnafanya tu mambo Januari mwezi wa kwanza, wa pili, hakuna vikao ambavyo mnaita na kuoneshana kwamba fulani kaperform hivi, fulani kafanya hivi, ana taarifa za kuwasilisha, anatakiwa azungumzie kitu fulani, ana relax kwa sababu anajua hakuna sehemu ya kuwajibika. Ila mnapokuwa mnafanya vitu kwa malengo kwamba kila baada ya muda tunatakiwa kukutana na kila mtu atuambie at least in brief amefanya kitu gani, vinaongeza hali ya uwajibikaji. Kila mtu atapambana kuhakikisha anapokuja kwenye kikao asije mtupu. Kwa hivyo kama ni taarifa atatafuta, kama ni mambo ya kazi za kufanya ataendelea kufanya, ili mwisho wa siku awe na input anapokuja katika kikao, kwa sababu anajua bila hivyo ni sehemu ya kujengeana nidhamu na inaweza ikawa ni mbaya kwa upande wake. Haya ni mambo ya msingi sana ambayo yanaweza kukusaidia kujenga uwezo wako katika eneo la kazi. Tumia vikao kuendesha mambo na itabadilisha sana mwelekeo wako wa kazi. Endelea kujifunza kupitia Facebook, Instagram na YouTube. Jina ni Daniel Ruhuro. Subscribe, like, Comment unapokuwa pale YouTube ili tuendelee kusikia kutoka kwako, lakini usipitwe na vipindi vingine vinavyofuata. TheWorldIsOpenLookClosely.